Na, nipo na mwenyekiti wa Kariakoo Magharibi nikazungumza naye mawili matatu. Leo amefanikiwa kutembelea mechi inayoendelea hapa uwanjani baina ya Kongo United dhidi ya Polisi Dar es Salaam. Habari ya kwako mwenyekiti?
Mzuri, habari za kwako ndugu mwandishi?
Salama. Kwa sio kufahamu kwa majina na wanaopenda kukufahamu sasa hivi kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Omari Omari ambaye ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa Kariakoo Magharibi.
Naam, leo umekuja kuwatembelea vijana kuwaona jinsi gani wakicheza na ubaya umekuta shapigwa chuma mbili mpaka hivi sasa. Kwa performance uliyoiona uwanjani wakiendelea mpaka hivi sasa, je, unaiona wapi timu ya Kongo?
Kuiona mbali Kongo naiona mbali sana. Kufungwa ni mchezo. Unajua nani, mchezo huwa unakuwa na matokeo mawili, kufungwa matatu, kushinda, kushindwa au kutoa draw, yes. Kwa hiyo Kongo naiona mbali zaidi, licha kwamba mpaka muda huu kwamba wameshapigwa chuma mbili, lakini bado naiona mbali sana.
Unamzungumzaje Mwaibula kwa combination yake kubwa kukusanya vijana ambao leo hii wanakuja kuonesha kile walichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye miguu yao?
Norman Mwaibula ni mtu ambaye ana influence kubwa sana. Umeelewa? Ameweza kuweza kujiinvolve na vijana ambao kwa sasa, mwanzo alianza taratibu taratibu, lakini sasa hivi hata mimi pia na kila ninapofika katika mazoezi yao ya Kongo United huwa naona ni watu ambao kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza nimpongeze. Ni vitu ambavyo si jambo rahisi sana kama tunavyoweza kufikiria. Watu wengi wameweza kujaribu lakini wameshindwa, lakini yeye ameanza taratibu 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 taratibu, lakini sasa hivi nimekuta kwamba Kongo United ipo nini, inafanya vizuri, wameweza kujiorganize pamoja, wameweza kufahamika. Kwa hiyo kwanza nimshukuru, ni mtu ambaye anafanya kitu katika mtaa ambao mimi nauongoza. Hata mimi mwenyewe sidhani kama ningeweza kufanya kitu kama hichi.
Naam, achilia mbali Norman, mbunge Mheshimiwa Zungu anapambana naye sana mpaka ameamua kusponsor eneo la kuchezea. Toa maneno mawili au matatu kwa mbunge.
Huyu ni baba. Unapomzungumzia Mheshimiwa Zungu ni baba, umeelewa? Si yeye tu, sio kwa Kongo United tu, manake kwa sisi kwa upande wetu kama serikali, manake ameweza kuprovide vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Diwani, yani tunazungumzia manake wao ni wazazi wetu. Kwa hiyo manake wao ni watu ambao wanafanya mambo makubwa zaidi, licha ya kuweza kuprovide support katika Kongo United, lakini vile vile kwa wananchi wake hususan Kariakoo Magharibi, manake ameweza kufanya vitu vikubwa vikubwa zaidi.
Mheshimiwa Zungu ni baba na Mheshimiwa Zungu ni shabiki wa ubaya ubwela. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ukizingatia, mimi ni mshabiki wa Kongo United.
Achana na Kongo, Simba, Yanga?
Hizi bwana, mimi kwa kweli siwezi kukupa jibu wewe.
Ah, mwenyekiti, unaona tuteme tu.
Mimi ni da Yanga African, umenielewa? Mimi ni da Yanga African ni, lakini ukija katika kimtaa maana mimi ni Kongo United.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti, nikutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu akujalie.
Shukrani sana, lakini sasa vile vile tuchukue fursa hii vile vile, leo ni siku ya Jumamosi, kesho Jumapili, siku ya Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 15 tutakuwa na mkutano mkubwa wa wananchi ambao utafanyika Kongo na Muhonda. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuweza kuambia wananchi wote Kariakoo Magharibi waje kuhudhuria mkutano huu ni muhimu sana kwao kwa ajili ya kuweza kusikiliza yale maendeleo ambayo yameweza kufanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu wa Ilala Mheshimiwa Zungu ambaye kuna mambo mengi ameweza kuyafanya, kwa hiyo ikiwemo barabara, uboreshaji wa masoko. Kwa hiyo tunaomba siku ya Jumatatu wahudhurie wananchi wote waje waweze kusikiliza kitu gani ambacho umeweza kufanywa na Mheshimiwa Rais, kitu gani ambacho kimefanywa na Mheshimiwa mbunge akisaidiana na Mheshimiwa diwani.
Kwa asiyefahamu sehemu ya mkutano ama jengo la mkutano na ni muda gani unaanza, mtaarifu naye aweze kufahamu.
Mkutano wetu kawaida huwa unaanzia saa 3 asubuhi kuendelea
mpaka majira
saa 6, kwa sababu maeneo ya Kariakoo ni maeneo ya biashara. Kwa hiyo huwa tunaanzaga mapema tumalize mapema. Kwa hiyo tunaweza kuanza saa 3 mpaka atapofika saa 6 watu wanaendelea kwenda kushughulika.
Na watu wategemee vinywaji namna gani? Maana kuna watu wengine kwenye mkutano naona labda tukienda kwenye kikao tukikaa patupu.
Ndio, unajua tu, Tuje kusikiliza sera. Umenielewa? Nini Mheshimiwa Rais ametufanyia, nini Mheshimiwa Zungu ametufanyia, nini Mheshimiwa Diwani ametufanyia. Kwa hiyo kutakuwa na vinywaji.
Wageni rasmi tutegemea wakina nani?
Tunategemea kwamba anaweza kuwepo, tulikuwa tunatarajia awepo Mheshimiwa mbunge, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi za kiserikali, maana yake ni kwamba yupo ameenda kuwajibika katika sehemu zingine zingine. Kwa hiyo tunatarajia kwamba atakuwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa Said Side, ndio mtaalamu. Kwa hiyo yeye ndio atakayekuja kuweza atakayekuwa mgeni rasmi.
Mimi nahisi tutakuwa pamoja kuanzia majira saa 3 mpaka saa 6 siku ya Jumatatu kwenda kusikiliza sera za chama pendwa, chama tawala, chama chenye uongozi makini sana chini ya dereva Mama Samia Suluhu Hassan. Nikutakia kila la heri na kila lenye baraka kwako.
Asante sana kwa nashukuru pia Kongo na ni Kongo, hii ni Kongo nini? Kariakoo Congo TV. Chombo ambayo hii ni ya nyumbani kabisa. Nashukuru sana kwa provide kwa mkurugenzi mwenyewe Mwaibula, mtaalamu huyo. Huyu mtu mbali sana.
Anakwambia apende ubaya ubwela wapende wale.
Sana sana. Ni mtu ambaye hana chuki. Huyu ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Unaona bana? Hata hapa nilipofikia mimi kuna support yake kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana sana. Nashukuru KTV, namshukuru mkurugenzi David Mwaibula. Nampa pole sana japokuwa kwamba simu yetu mpaka sasa hivi pengine ishagongwa mbili, lakini si kwamba ubaya wa timu, hapana, ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo tuvumilie. Asante sana.
Asante sana. Amerudisha tayari. Huyo last man kutoka huyo bwana mwenyekiti, nikuibie siri moja. Huyu mtaalamu bwana ameupiga timu moja inaitwa Coastal Union. Coastal Union ya zamani sana alikuwa anaupiga.
Amekaa kiuchezaji. Amekaa uchezaji. Jamani, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa support yenu kwa Congo TV. Mungu awabariki sana na waombeni sana zidi kuwasisitiza wananchi siku ya Jumatatu wasije wakaniangusha. Waje kuangalia mambo mengi yameweza kufanyika Kariakoo, hususan Kariakoo Magharibi, ili tuje kukaa pamoja, tuweze kujadiliana, tuje kutoa kero zetu ambazo zinatukabili kila siku. Wamachinga wote tunataka muwepo pale, mwenyekiti wenu atakuwepo. Kama kutakuwa na tatizo lolote manake mtauliza ili muweze kupata majibu sahihi. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Shukrani sana.